Asante dada.
Hivi niambie basi kama amekupiga ende kamshtaki kwa baba.
Mbona sijakuona?
Nimeenda kule kwa kaka, nilienda asubuhi. Ni hivyo nimefika kule hivyo nimekuulizia sijakukuta. Nimekuja huko nimepita mapolini mwenyewe. Sasa kaka amekataa na kunisindikiza.
Nikakwambia nipo huku.
Sasa mbona nimefika huko nimekuta unalia.
Kwa hiyo kilichotokea hujui nini? Hujui nini? Hujui nini kimetokea? Hamna dada, hii familia ya kijinga kabisa yani.
Mimi ningekuwa najua ningekuja huku.
Familia ya kijinga hii. Kwa hiyo hujui nini kimetokea?
Hebu niambie kama kaka amekupiga basi niambie nikamwambie baba.
Au umekuja hapa kutuangalia?
Mimi sijui chochote ndio maana nimekuja hadi huku hivi.
Dada huyu muongo huyu, anajua kila kitu. Muongo.
Mimi sijui na maana nimekuja huku nikutafuta. Mimi kama amekupiga sema ningemshtaki kwa baba.
Baba gani kwanza unaenda kumshtaki kwa baba huyu? Baba gani huyu? Dada muongo huyu. Anajua kila kitu.
Hivi nini?
Bora tu atatoke hapa aende tu.
Mwache bwana, hapana na shida.
Anakuja kutubuguzi hapa.
Mwache bwana, mwache. Mwache, hana shida.
Au mimi nimtoe hapa tu aende karudi huko kwao.
Hamna, mwache, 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 mwache. Basi twende, si umekuja kunisalimia? Twende. Twende tu.
Twende lakini namna kuingia nyumbani. Ishia njiani.
Kwani
Dada sasa mshike huyo.
Mwache bwana.
sasa nimekufanyaje nyumbani?
Shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Kwema.
Baba, kwanza mimi naomba unisamehe. Naomba unisamehe mimi kwa ajili ya babangu. Nakubali kwamba yule amenizaa ni babangu, yeye na mimi ni damu moja. Lakini mzee, nataka kukuambia kwamba mimi nampenda sana mke wangu. Nampenda sana. Na haikuwepo hata siku moja nikampiga. Wala hata hatujawahi kupishana mimi na yeye. Na hii ni kwa sababu tumekuwa tukipendana. Lakini baba, unaielewa vizuri tabia yangu. Nimekuwa mara kwa mara nikija kwako na yale ambayo umekuwa ukinishauri nilikuwa ninayazingatia. Hivyo baba, nina ombi moja. Kama itakupendeza, naomba mke wangu arudi nyumbani
Arudi nyumbani kwako wewe au nyumbani kwa babako?
kwangu.
Kwa sababu mwanangu mume wako wa mwisho ni babako.
Ndiyo baba, naelewa kwamba mimi na baba ni damu moja, lakini niko tofauti na babangu.
Ndio hicho kimekuleta hapa. Si ndio? Ima.
Naam mzee.
Kwanza niko hapa na kuona umekaa hapa, nifanyeje tu? Ni kama vile unanitonesha machungu ambayo yako ndani ya moyo wangu. Mimi nikushauri tu. Hebu nenda katafute mke mwingine uoe. Mwache mwanangu jaribu kuyapunguza machungu yake na majonzi yake, naye atakuja kumpata mwenzake mwingine kukaa naye.
Sitoweza.
Siwezi.
Baba, nampenda sana mke wangu.
Siwezi.
Baba, nampenda sana mke wangu.
Unajua Ima, hapo umeongea kitu cha maana sana, kwamba wewe ni damu moja na babako. Ndio maana siku hizi watu mpaka wanajaribu kutafuta damu hii imefanana na babake na vitu kama hivyo, lakini tunaamini wewe ni mtoto wa Mzee Korongo, damu yenu moja. Kwa hiyo haja yako muendelee kuchangia damu yenu kwa mtoto wangu, ndio maana yake hiyo.
Hapana baba.
Fikiria mwanangu ni nusu aliyekae pale tena. Ni kweli inawezekana unasema kwamba wewe huna kosa, lakini kosa limo ndani ya damu yako. Hiyo ni laana tayari ya familia. Hata nusu aliyekae pale sawa, amekaa pale, mke wangu nini mnacheka hivyo. Anapokuja babako mke wangu awe katika hisia gani pale anamuona pale? Anamuona mtu ambaye amejitahidi kumletea kitendo cha kinyama cha kishenzi kwa kumbaka, atakuwaje? Mwisho anakuja kuchukua kitu ndani amchome babako, tuanze kupata kesi ya mauaji. Nitakuja kuletea tena hasara nyingine. Mama mwanangu kwa siri unaweza kusikia akachukua kisu ndani kaenda kumchoma mzee. Si mada kesi hiyo?
Haitatokea mzee wangu, na baba aje nyumbani pale. Nakuomba mzee wangu, nakuomba sana, niko chini ya miguu yako. Nakuomba, nakuomba mruhusu mke wangu arudi nyumbani. Haitatokea tena, takisha namlinda sana mke wangu. Naomba nikubalie mzee wangu.
Mimi nikwambie kitu kimoja hivi. Hii swala ni gumu sana. Ni bora mtu akushikie kisu, akushikie panga, akushikie mkuki, sijui upinde, sijui bastola. Lakini kumdhalilisha binadamu mwenye heshima na hadhi yake na haki yake, ni bora mtu kuua. Bora mtu akuue. Sasa kwangu mimi nachelea kujibu moja kwa moja hapa nilipo. Kama ambapo huna kosa na mimi sina kosa. Alokosewa yupo. Anatakiwa naye angaliwe yuko katika hisia kiasi gani. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja tu. Nenda. Hebu nipe muda nitafakari, nifikirie. Lakini bado ikiwezekana pia niongee na binti yangu. Na sintomlazimisha kwa chochote kile. Ili mradi ye mwenyewe aamue maamuzi yake. Nenda kakae, uniachie muda nifikirie, nitafakari, niongee na mwanangu. Lakini vivyo usije kuniharasi mlango siku mbili tatu nne, hapana. Acha kidogo kidonda ili kovu lianze kidogo kupungua pungua, lianze kupona pona. Sawa?
Ndio.
Haya, nenda. Niachie muda.
Sawa.
Na usije kunijia hapa si mnamo wiki moja wiki mbili, atulia kwanza, niachie nitafakari. Nitajaribu kuongea na mwanangu vile vile. Sawa?
Nashukuru baba.
Huyu mshenzi sijui yupo leo ndani. Baradhuli mkubwa huyo, kahaba. Wewe Korongo! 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 Anajificha kahaba mkubwa huyo. Muda wote amekuwa na aibu sasa hivi. Korongo!
Hey.
Korongo! Au nikakuchukulia panga nyumbani, pumbavu.
Ima imekuwa ndugu yangu.
Unatoka hutaki kutoka? Eh?
Yangu nakuja kwa watu nakuja napiga mchezo.
Kuna urafiki sasa hivi? Urafiki wa kwenda kunibakia mtoto wangu, kuna urafiki hapa? Hivi si watu wazima hatupendani? Hivi rafiki yangu, hii bangi umeanza kuvutia ukubwani au nini sasa?
Mbona uko mstaarabu?
Rafiki yangu, hata bangi kama ulivuta basi unatakiwa unavuta kidogo kidogo. Maana bangi mfano miaka 25 kichwani. Hata naona sasa hivi ndio imeanza kulipuka. Huchagui huyu, huchagui huyu. Wewe unakunguta tu. Wewe hivi una kilema gani? Una matatizo gani Korongo?
Sikiliza. Hapa kwa nyumbani kwangu. Alafu una ustaarabu. Baada ya kuja kusalimiana imekuwa kwaje? Ungeuliza kwanza. Sasa wakati na mwanao anabaka ulikuwepo.
Nikusalimie wewe kwa ushenzi uliomfanyia mwanangu, nikusalimie? Kwa hiyo alikuja kichwa nyumbani kusema kabako hana akili.
Inawezekana wewe na mwanao wote hamna akili.
Kwa nini akakuzungumzia wewe mkuu wake? Hakuzungumzia, asimtaje mtoto mwingine wa kijiji.
Pengine ana chuki binafsi tu kwangu.
Rafiki yangu, nimekuja hapa kwa nia nzuri ya kukanya kwanza. La sivyo ningekuja na panga nikakuchanga changa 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 kichwa huku, masikio huku, pua huku, ndio unaona raha.
Ah, wewe. Nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu. Hii haiwezekani. Haliwezekani nakwambia.
Tizama, halafu una mwanamke mzuri sana, ana kila kitu. Hebu tizama. Sasa yule kakuvutia nini mke wa mwanao? Eh? Unamweka unamshika nini? Kamshika yule unambaka kule.
Sikiliza. Mambo ya mke wangu hayakuhusu. Hayakuhusu hata kidogo. Alafu nyewe nakuheshimu na kustai.
Heshima iko wapi?
Alafu uko nyumbani kwangu na kuongeza maana yake nini?
Hainitishi nyumbani kwako Korongo. Kwa ulichokifanya nitafanya chote hapa hapa.
Ah we, haiwezekani.
Hainitishi.
Nyumbani kwangu, nyumbani kwa mke wangu. Hilo nakwambia haliwezekani.
Korongo nitaingia nitaka nivunje kila kitu ndani.
Ah,
Na nitavunja kila kitu ndani nakwambia.
bwana, sikiza kwambia.
Nitaingia nivunje kila kitu ndani.
Mambo nakwambia hivi hapa nyumbani.
Mimi unitishi sasa hivi hapa. Akili yangu iko sawa sawa. Mimi 50 mbele 50 nyuma.
Hayo nakujua.
Huu mwili wako Jumba unitishi mimi nakwambia Korongo.
Wewe sikiza nakwambia.
Unitishi nakwambia.
Uko kwangu unajua.
Nitakupindua sasa hivi hapa.
Uko kwangu, unajua uko kwangu.
Uko kokote kule.
Uje.
Sasa naona kuchukulia mwanangu kukuletea hapa.
Ili weje?
Na shehe au kama kiongozi wa jadi tukufungishe ndoa hapa hapa. Huyu mama awe mtu wa kwanza, yule awe wa pili. Sasa mtajua wewe na mwanao mtakuwa anapanga zamu mwanangu siku tatu huku siku tatu kwake, kazi kwako. Nakwambia hivi situmii akili na nitakuletea hapo jomoe.
Tumia akili, tumia akili.
Usiniletee masia yako sasa. Hapa kichwa changu haiko sawa sawa kwa sababu mimi 50 mbele 50 nyuma.
Mimi nakujua.
Pumbavu.
Simbabaishe bana wewe. Alafu na wewe sikiliza. Wanapoongea wanaume wewe kaa ndani, kaa kimya.
Mwanaume wewe, hivi huoni aibu kitendo ulichokifanya?
Aibu ya nini? Kipi?
Yaani huoni aibu hata kwa mzazi mwenzetu?
Alafu wewe mwanamke, wewe. Shauri yako.
Hivi unafikiria yeye kafurahi?
Kwa mimi nimefurahi.
Wewe umefurahi kwa kitendo ulichokifanya?
Nenda zako.
Mke wangu. Mke wangu. Tika basi.
Be.
Nisamehe. Nisamehe basi. Nisamehe. Nafikiri kidimpo bado unacho jamani. Nisamehe. Nimekimisi wewe siku zote unakaa hapa kwa baba yako jamani. Si ndio?
Kwa mfano yani. Nikasema sasa nakusamehe. Unaenda kukaa na mimi wapi? Kuna nyumba ile ya uchafu? Nyumba ile ya uzinzi? Babako. Kitendo alichonifanyia.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo. Mbona unarudi nyuma? Si ameisha hayo. Afu unalia sasa. Kwa nini unalia sasa? Si ameisha hayo. Afu ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani pale nyumbani akanyagi nishamfukuza kabisa. Umeelewa eh? Sasa mke wangu, ongea na mzee wako basi, wanao watakuachia, si ndio? Unajua mimi nakupenda yani. Kabisa mimi.
Ungenipenda ungemwacha babako anibaki.
Sikuwepo. Sikuwepo kabisa. Ningekuwa unafikiri ningefanya.
Umu.
Ah.
Vaa viatu vyangu kwanza. Vaa viatu vyangu.
Unamaanisha viko ndani au?
Ndo wewe. Wewe ndo mimi, mimi ndo wewe.
Basi usiongee, usiongee hivyo.
Ungejisikiaje?
Usiongee basi. Usiongee hivyo, sio vizuri. Nisamehe. Nisamehe.
Sitaki hata kumwona babako kwenye macho yangu. Sitaki, sitaki hata. Nitakuja kwako, wewe kwako, wewe ni mwanae unajua. Atakutembelea, utamwita baba. Mimi atataka nimpikie chai, atakuja. Niache kwanza. Acha tu nikae nyumbani kwanza. Acha tu nikae kwetu kwa baba yangu.
Kwa umenijua. Kwa umenijua, si ndio?
Maamuzi ni yako. Ukiamua kujiua, ukiamua kufanya nini, kosa sio la kwangu, nikupenda mno. Ima. Nafikiri unajua jinsi gani ulivyokuwa kwenye moyo wangu. Lakini maumivu ulionipa nashindwa kuyasahau kabisa. Nashindwa kuyasahau kabisa.
Usikilie.
Nashindwa.
Kile na mimi napenda, lakini si unajua ni ukilia na mimi usilie basi na mimi nalia.
Nashindwa kabisa.
Kuona furahi mimi kuona na mimi nalia. So, ngoja nikwambie, mbona nisamehe. Nisamehe basi, mimi nakuhitaji mwenzako, nisamehe.
Niache kwanza, niache. Nitakapokuwa niko tayari, nitakapojisikia kuja kwako, basi nitakuja, lakini kwa sasa niache kwanza.
Kwa hiyo haunipendi. Unitaki kabisa, yani unamaanisha maana yake unamaanisha mimi unipendi. Kwa hiyo unipendi. Kwa hiyo unamaanisha kwamba umeniacha, si ndio? Yaani babangu mimi anafanya uniache. Unipendi kweli kabisa.
Yaani kwanza ninapozidi kukuona hapo unanitia tu machungu.
Yaani wote wote mmeuona utupu wangu. Sitaki, hebu toka kwanza, ondoka. Nenda kwenu, niache.
Kwa unanifukuza?
Niache. Ondoka bwana.
Niondoke kabisa. Kwa unanifukuza? Unajua mimi nakupenda lakini.
Haya.
Mume wangu, kuna jambo nilikuwa nataka tuzungumze. Ni kuhusu mtoto wetu. Amekuwa hana raha tokea amekuja, analala, hachangamki. Nikawa najiuliza kwa nini, lakini mimi kuhusu huyo binti yetu. Naona anakaa na mawazo, ana huzuni. Nikawaza kitu au amemkumbuka mume wake.
Labda anaumwa. Haya.